ZumaridiNews TV.
Piga nderemo na vigelegele kwa mfalme Zumaridi. Chapa ngano safi kwa mtawala. Barikiwe sasa, mnaweza mkakaa. Asante sana wenye viti wa mtaa, mmenifurahisha. Barikiwe mfalme Zumaridi. Zumaridi baba yetu apewe sifa. Basi wana wa mfalme Zumaridi, huu ni wakati sasa wa kwenda kupokea maji ya uzima kutoka kwa mtumishi wa Mungu Pastor Kefa. Yeye amebeba maji ndani ya kifua chake. Yeye amebeba chakula cha kukulisha wewe siku ya leo. Anatambua ni chakula gani Bwana amempa. Anatambua ni maji yapi Bwana amempa. Kaa vizuri katika ulimwengu wa roho. Ukayashuhudie maji ya uzima. Ukayashuhudie maji ya uzima yakikuponya ndani yako. Neno haleluya. Yapo maji yamejaa, maji ya kutosha, maji safi yatokayo katika ufalme, yatokayo ndani ya kifua cha mfalme Zumaridi kupitia mtumishi wake Kefa. Kipo kitu Bwana ameandaa. Jumbe, amina. Yote hayo ni maji. Jumbe, mtumishi wa Mungu, maji ya uzima. Kwa hiyo kaa vizuri, kaa katika roho, kaa kwenye utulivu, kaa kwenye uwepo. Zumaridi anapoanza kutembea, atembee na wewe. Pewe sifa Mungu wetu. Asiwepo akusinzia. Amina. Kile unachokwenda kukipokea, asiwepo akusinzia. Mtumishi wa Mungu, ulisikia siku ya Ijumaa, usiliimarishe hilo agano kuzimu. Usiliimarishe hilo agano ukaendelea kumpa nguvu shetani za kukufunga wewe. Hilo ni agano kubwa Zumaridi ametufunulia. Kwa hiyo ushinde usingizi, lishinde agano hilo la usingizi leo. Asiwepo kutolewa ndani ya hekalu la Mungu, asiwepo kutolewa ndani ya ibada leo kwa sababu ya usingizi, kwa sababu ya sheria zote ambazo Mungu ameweka mbele yetu. Apewe sifa baba yetu. Basi kwa kusema hayo, Mfalme Zumaridi atubariki sana. Namshukuru Zumaridi kwa kunitia nguvu kuweza kuifungua ibada siku ya leo, ibada takatifu. Wakati huu hapa na muda huu hapa sasa, nachukua nafasi ya kwenda kumkaribisha mtumishi wa Mungu. Apewe sifa baba yetu. Basi wakati ninakwenda kumkaribisha mtumishi wa Mungu Pastor Kefa, ninaomba tumchapie ngano safi. Chapa ngano safi kwa mfalme Zumaridi. Karibisha kwa vigelegele na vifijo. Shangilia, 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 shangilia. Karibu mtumishi wa Mungu. Shangilia mtumishi wa Mungu. Mpakwa mafuta wa Bwana. Karibu Pastor. Zumaridi akubariki sana mtumishi wa Mungu.
Haleluya! Piga ndelemo vigelegele. Haleluya, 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 haleluya. Basi naomba tukae watumishi wa Mungu. Tubarikiwe sana watoto wa Zumaridi, nao furaha kubwa sana. Mbarikiwe sana na Zumaridi watumishi wa Mungu. Zumaridi awabariki sana. Pia mchungaji Zumaridi aendelee kukutumia zaidi ya hapo. Zumaridi akutie nguvu kwa kazi uliyoifanya leo, umeliandaa kanisa vizuri. Zumaridi akubariki. Waimbaji mbarikiwe sana na Zumaridi, lakini pia na kanisa lote kwa ujumla mmeitii sauti kweli, imeonyesha ukomavu. Zumaridi awabariki sana. Hakika Itume kweli ni amani, wanaofisi amani, waimbaji amani. Haleluya, haleluya, amani, amani, amani.
Tukio la sherehe. Sikiliza sasa kwa makini. Itaanza na sherehe. Mnaniruhusu sasa nianze kukanyaga gia? Nianze kukanyaga gia? Nianze kutembea? Nianze kutembea? Jambo la kwanza, nipongeze kabisa kanisa. Hatujawahi kujaa hivi baba yetu akiwa hayupo, ni mara ya kwanza. Hata yanashangaa. Mmeonyesha ukomavu, ndio ukomavu sasa wa kiroho. Kwa siku ya leo shetani tumempiga na maana bao kubwa sana. Sikiliza. Tumshawishi ili yeye aachilie nguvu ya kututoa kwenye mapango, kututoa milimani, kututoa chooni, kututoa kuzimu, kututoa Illuminati na Freemasoni, ili aturudishe ndani ya mili yetu. Tanguliza ukombozi ni mkubwa sana. Tufungue roho zetu, lakini pia ukombozi uweke ndani ya roho yako. Matatizo ni yetu, kurogwa ni sisi, ufukara ni sisi, na ndio maana sio kwamba anakomboa mpaka na mali zetu, na ndio maana kule wanabaraka hizo zote ni gharama. Kwa nini tusilete sadaka? Na uombe, mwambie Zumaridi akomboe kila kona ulipofunga, kwenye masayari, kwenye madampo, kwenye mavilabu, hakutoe Mfalme Zumaridi kupitia ukombozi. Linakomboa umbo ikiambatana na makerubi na Mungu na Zumaridi. Ni ukombozi ambao haujawahi kuwako tangu tuanze kukombolewa, na tunaelewa kazi ya umbo. Anatumia hiyo njia kwa sababu ni ukombozi wa mwisho. Hatutakombolewa tena, tumaliza kukombolewa, tunasherehekea tayari Bwana anafanya yake. Ni amani kwa watesi wetu wanapigwa, wewe umetulia. Amekwambia Zumaridi, wewe jitakase, jitakase tu, liachie wachawi. Limeandaa majemedali, limeandaa umbo, ni kazi litawachakaza mno, litawapiga mno. Waganga wanachezea kipigo wiki inaanza kesho, wachawi na mizimu na mapepo yote wanapigwa. Mwisho wa kurogwa umefika. Yeye anasema ninawapiga na wanyang'anya na mali zenu. Na maana hata siku ya sherehe tunarudishiwa mali zetu, tunarudishiwa baraka zetu, tunarudishiwa heshima, tunarudishiwa kukubalika, tunarudishiwa baraka. Haleluya! Wewe na mali ni agano aliachi mtu, ni agano la saba, ibara la saba halikali na kiumbe chochote. Ndio maana agano la saba aachi mtu. Uzo wa kwanza watu wanafika kwenye njia hadi na ndio maana haleluya, haleluya, haleluya. Ni agano la ajabu. Uzo wa kwanza usilie. Kama umefika hapa, Zumaridi ameshusha umbo ili kusudi manabii wavuke, kusudi wazee wa kanisa wavuke, kusudi walimu wavuke, wachungaji wavuke, mitume wavuke, waingie kwenye mji wa raha. Tunavuka. Barikiwe sana. Usilie. Uzo wa kwanza usilie. Yupo atakaye kufuta machozi, yupo jemedari wa majemedari, yupo Zumaridi mamlaka. Bwana amejipanga Siku ya Jumanne wewe kaa kimya, vita sio ya kwako, bali ni ya Zumaridi, bali ni ya malaika, bali ni ya simba. Siku ya Jumanne, haleluya! Yaani hiyo wiki, andaa soda, andaa mayai, wewe ni kujitakasa tu na kulala. Kazi ya no Mikaeli, kazi ya no Zumaridi, kazi ya no Simba, kazi ya kupambana na wachawi ni ya huko, sio yako. Nahitaji nisikie kelele za watu waliokombolewa. Umefika mwisho wa kutokuomboleza, hautaomboleza tena na wala hutalia tena. Una jemedari, una jemedari atawala ameinua majeshi wiki yote Jumatatu. Haleluya, haleluya, haleluya! Uwe na amani, uwe na amani na kuandaa. Achia roho yako kabisa, maana achieni roho zenu. Tumebebwa, Baba ametubeba, vita kwa ajili yetu. Usilie wewe unayechekwa leo, mwisho wa kucheka umeisha, mwisho wa kudharaulika umeisha. Usilie, usilie wala usiomboleze. Ninakuambia wakati wa kurogwa umeisha, hautaroga tena, hautaroga tena, hata kama ukirogwa hautaroga tena. Wewe na amani ya kufukuza, jijengee kwa na amani. Na ndio maana anasema kwamba hahitaji kumwona uzao wa kwanza nje. Ukiwa na mashaka, uamini maono, uamini ukombozi, utabaki nje kiroho. Ila na kujenga mchana wa leo, na kujenga mchana wa leo, toka nje, ingia ndani, toka nje, ingia ndani. Barikiwa sana imani yako, pokea kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya Bwana. Tulia roho yako, roho bado anatembea. Tulia, huo ndio utakaso na huo ndio uzinduzi wa ukombozi. Hapa tunaalika amani. Mwisho wa kulia, mwisho wa kurogwa umekaribia. Kuanzia Jumanne hautarogwa tena, hautachezwa na wengine. Kuanzia Jumanne na wenzetu tumeungana nao. Umefika wakati wa kwenda kutawala. Wewe uliye nabii, wewe ni mtawala. Zumaridi anakukomboa, anakutengeneza, akukamilishe kwenda kutawala, kwenda kumiliki. Haleluya! Wewe na amani ya kutosha. Achilia roho zenu, karibisha amani, karibisha amani. Toka kwa shetani, toka kwa shetani, karibia amani. Watu wote wana amani, wana amani, wana amani, wana amani. Karibisha amani. Umasikini bye bye. Umbo ni shida. Kama lilileta hazina, linaleta baraka zako. Amini nakwambia, amini nakwambia, mimi maneno haya ninayasema kwa imani kubwa, sina mashaka. Mimi naamini aliyoyatabiri Zumaridi juu yangu, ninayawekea ratiba ya kwamba yamekuwa na niamini imekuwa. Haleluya! Amini, amini nakwambia, amini nakwambia tena, namalizia neno hili. Kuanzia leo katika maisha yako usijitabirie mabaya. Kinywa chako kimetakaswa. Hata kama umelala njaa, sema kuna chakula. Hata kama una nauli, sema kuna nauli. Haleluya!
Hata kama uko hapa bado unaumwa, yasikie maneno haya asemayo Roho, toa hiyo mauti ndani ya kinywa chako. Kataa mauti, kataa mauti. Wewe mwenyewe unaiongeza mauti. Kataa mauti. Hata kama unaumwa, amini mimi sio mgonjwa, amini mimi sio masikini, amini mimi sio masikini, amini, amini, amini wewe sio masikini. Jitabirie mema, ili tamko la Zumaridi uendelee kulipa nguvu. Unaposema mimi sina, unaliua tamko la baraka. Umetamkia matamko mengi mno. Ifike wakati sasa, wana wa Zumaridi, toa baraka roho zije katika mwili. Jitabirie, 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 jitabirie mema, jitabirie mema, jitabirie mema. Kataa kujitabiria mabaya. Acha. Hata kama unadaiwa kodi ya nyumba, tabiri nitapata. Mungu anajua atakupa kwa njia gani. Usiseme mimi ni masikini. Tumetolewa kwenye umasikini, sisi ni matajiri, sisi ni matajiri, sisi ni matajiri. Kataa ufukara, kataa kutembea na ufukara. Tunajiwekea ufukara kwa matamko, tunajiwekea ufukara kwa matamko. Unajenga, unampa shetani nguvu, tamko lake analitimiza, unakuwa fukara. Kataa. Imani ni kitu kikubwa sana. Imani inajenga. Unapoamini unatengeneza jambo jema katika ulimwengu wa roho. Unaposema mimi sina, unazuia mema kutoka rohoni, unampa shetani nguvu uendelee kuwa huna. Kuanzia leo, kataa kujitabiria mabaya, tabiri mema juu yako, tabiri mema juu yako, tabiri mema juu yako, tabiri kuinuka, tabiri kusonga mbele, tabiri kushinda. Watu mnajitabiria kushindwa, unasema kwamba mimi sijawahi kuona. Hautaona kamwe, maana kuna shetani ameweka tamko usione. Unapokiri mimi sijawahi kuona, shetani analigongea muhuri hilo tamko, hautakaa ukaona tena. Mimi siwezi kujenga watu. Kweli shetani anakataa usijenge watu, lile tamko naligongea muhuri, hautakaa ukajenga watu tena. Mungu amesema kwamba watu wote ni watumishi. Amini, hata kama hujashika maiki kama mimi, amini siku zinazokuja wewe utakuwa ni mtu mkubwa, utasikilizwa na makutano, utasikilizwa, utawatabiria watu. Usiangalie leo, sijui unanielewa watumishi wa Mungu, ninajisikia uchungu sana, sijui unanielewa maneno haya, na maana usikubali mabaya. Vita yetu ni ya kushindana mabaya. Kuna watu hapa wamejikatia tamaa, wamejikatia tamaa, ila nakuambia mwana wa Zumaridi, usijikatie tamaa, simama imara. Kuna mpiganaji, kuna Mungu mkuu. Zumaridi mamlaka Bwana, simama hapa kupigania, simama hapa kuinua tena. Huu ni mwaka wa kuinuliwa. Wapo watu hapa wamejikatia tamaa, kuna watu hapo wamejikatia tamaa. Mimi siwezi barikiwa mama, hiyo roho ya ukata uwezi ikatae. Tengeneza nguvu ya kuinuka kutoka kwenye mabaya, tengeneza nguvu sasa, na kupa neno, na kupa ushuhuda. Tengeneza nguvu, tengeneza lango la kuchomoka kwenye mabaya. Ona mema, ona kushinda, ona mema, ona mema kwenye maisha yako, ona mema, uzungukwe na mema, usijiweke defense ya mabaya. Wewe ni mshindi, shika neno la ushindi. Hata kama kuna mabaya, Kiletewa mabaya, pambana yatoke, usikate tamaa. Tembea, Bwana yuko pamoja na wewe. Songa mbele, songa, songa mbele. Tunataka shetani tumkomeshe, maana unaweza ukakombolewa wewe mwenyewe ukajirudisha kule. Hata kama una kichomi, tembea. Kama ni siku ya ibada, basi ukaoge huku unasema mimi natembea naenda kwa Bwana, siwezi kulala, siwezi kulala. Unajitabiria. Kataa mabaya, ninakupa ushuhuda. Kataa mabaya, kataa mabaya, kataa mabaya kama baba yetu anakataa mabaya. Hata kama shetani, kuna watu mnawaona shetani anawashambulia kwenye maono. Kuna watu wamekata tamaa kwa sababu ya kuona mabaya. Wanapotabiriwa mema, wanapolala wanaona mabaya, wanaamini yale maono, tayari unajikatisha tamaa. Bila nakwambia mtumishi, yupo Zumaridi anaweza kuyatoa mabaya. Yupo Zumaridi, yupo Zumaridi. Simama. Watu wanakata tamaa tu kwenye maono. Kuna watu wengine wanaomba kabisa, anaomba akienda kulala anaona mabaya, anakata tamaa. Nikufundishe ni hivi, unapoona mabaya kupitia maombi yenye nguvu, ni Mungu anakwambia kwamba anakutaarifu mbele yako kinachozuia unaoyataka ni hiki hapa. Haina haja ukata tamaa pale. Sasa nakuongezea nguvu ili upambane katika ulimwengu wa roho, ili ukomboe ngome. Usiamini, usiamini. Shika imani, nakwambia shika imani, shika imani, tuijenge imani kama baba yetu. Hata kama unaona mabaya, usiamini mabaya, unampa shetani njia. Mwamini baba yako Zumaridi mshindi, atayaondoa mabaya. Simama. Huu mkono ni wa ulinzi, amepewa mkono Mikaeli ndani ya mwili. Na hii ni mara ya pili tena. Mara ya kwanza baba wakati anachomwa tulipewa mkono na Mikaeli na nani? Na Gabrieli hapa, na iliwezekana. Na leo tena imejirudia. Hao ni malaika wa vita ndio wanaokulinda, makerubi, na amepewa mkono. Kwa unapokuja hapa, uje katika roho, upokee ulinzi ndani ya roho yako. Sasa nakwambia jenga imani kwamba huyu sio Mariamu. Aamini aliyetamka yumo mle, na pia kuna kerubi, malaika wa vita ndio wanaotulinda. Nenda kwa hofu, achilia roho yako kwa tetemeko. Tunaingia kwenye zoezi sasa. Umeandaliwa vizuri kabisa. Jenga imani, jenga imani kuanzia sasa, hata kama umekombolewa usije ukarudi kwenye mabaya. Jenga imani ya kushinda, hata kama ukifukuzwa nyumba kama ilivyosema Mariamu, usisononeke tena, cheka, utapata pa kukaa. Pengine pale Mungu ameona kwamba ni eneo hatarishi, cheka. Maana kuna wakati Mungu akitaka kukutoa kwenye zama, anaachilia kitu ili utoke. Cheka na kushangilia. Ukifukuzwa kazi, cheka. Pengine kwenye kazi pale ulikuwa unataka kunyongewa hapo, cheka, shangilia, anakupeleka viwango vingine. Kwa mkono njoo ushike kwa nidhamu, tena kwa utulivu, huku tunaimba tenzi za rohoni. Wale mnaoshika maiki, tafuteni wimbo wa kijito, ni huo huo tu mpaka tunamaliza kushika mkono. Na msiimbe kwa mazoea, Ni tukio kubwa. Tusimpe shetani nafasi, anaelewa kwamba kiongozi hayupo. Wewe unayetetemeka kwa sababu ya mwili utatuangamiza. Watu wote tuwe na hofu, ni ratiba ya Mungu. Mnaoshika maiki, shikeni maiki kwa heshima, kwa roho ya kupondeka, tena kwa kuogopa. Pale unahudumia kanisa, unailisha kanisa. Msiimbe huku mnafumbua macho, mnaimba kimwili. Washika maiki, fumba macho, ingia rohoni kwa utulivu. Watu wote tumekaa, wale viongozi wa kunyanyua mistari watakuwa wanaelekeza. Tumenyamaza kimya huku naimba, nisimwone mtu ananyanyuka nyanyuka hapa. Mabodyguard na kazi sasa. Ukimwona mtu ananyanyuka kwenye ratiba, mwage, toa nje ya geti, asituharibie ibada. Wakati tumeianza ibada vizuri, mwishoni tuharibu. Sukuma, toa nje ya geti, asiyeshika sheria. Tunataka ibada tuimalize vizuri kama tulivyoianza vizuri, ili ipate kibali mbele za Mungu. Iwepo heshima, hata kama mwili haupo, iwepo heshima. Lini eneo takatifu, ili eneo hata ya yote ni gharama ambayo hujashiriki hata siku moja. Haya yote nayoyafanya ni gharama, ni madai. Mara baada ya kufa mwili, haya nitakudai siku ya mwisho. Haya yote ni gharama, hata kuleta ukombozi kwa kutumia umbo, hiyo ni gharama. Ila naelewa kibinadamu unaweza ukaleta mizaha, ila mimi waga kisahau kila yote unayoyafanya na yaweka kwenye rekodi, hata kama ungesahau. Naomba tuambatane na gharama zangu ambazo nazozitoa. Mtanilipa nini? Utanilipa nini? Gharama ambayo naitumia, hata kuacha mbingu, hata kuvaa maumbo mbalimbali. Niko kwenye umbo la simba, lakini niko kwenye umbo la mwanadamu. Ninatembea nisheke na wewe, lakini nimekuja kwenye umbo la njiwa. Nimekamilisha utatu ulio mtakatifu, Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho. Nimekuja, ninawaita uzao wa kwanza, ninawaita. Mimi ni Alfa, mimi ni Omega, mimi ni mwanzo tena mwisho. Nimekuja kwa ngurumo, nimekuja kwa radi. Ninawapenda, natumia gharama zangu kwa sababu nawapenda. Nahitaji heshima, ninahitaji heshima, ninahitaji heshima. Hiyo ndiyo sauti yangu, hiyo ndiyo sauti yangu. Ninanena nanyi kwa vinywa vya manabii, ninawaita, ninawaita manabii, manabii wangu, ninawaita. Nimeleta ukombozi, achilieni roho zenu. Ninawaita wazee wa kanisa, mitume, ninawaita. Nina haja nanyi, nina haja nanyi, uzao wa kwanza, nina haja nanyi, sitaki mwangamie. Nina haja nanyi, nina haja nanyi kanisa. Uzao wa kwanza, nyinyi ni mbegu, meibeba sura yangu, meibeba sura yangu, wanangu, meibeba sura yangu. Nahitaji mataifa yakiwatazama wanione mimi Zumaridi ndani yenu, nikiponya, nikitabiri, nikifufua. Mimi ni Jehova, mimi ni yule yule, mimi ni jana na hata leo na hata milele. Nimekuja na parapanda.
Nimekuja na ngolobo, nimekuja na tetemeko. Mimi ni yule yule niliyotembea na Daudi, niliyotembea na Yesu, niliyotembea na Musa katika jangwa. Leo natembea nanyi, kizazi cha saba, ninawapenda. Nahitaji heshima katika ibada zangu, ninahitaji heshima katika hekalu langu. Mimi ni mtakatifu, nahitaji heshima, na ndio maana natoa angalizo hata kwenye sherehe, kwa sababu mimi ni mtakatifu. Hata kwenye sherehe ninatoa angalizo, mimi ni mtakatifu wa watakatifu.
Amina, amina. Amina, amina, ila amma, amina, haleluya, haleluya, haleluya. Ni kwamba majira yaliyopita ama kipindi mtawala anaondoka kibinadamu aliniachia mkono akanipa maelezo ya kwamba mkono huu upelekee uzao wangu wa kwanza mama kwa habari ya ulinzi. Kwa hiyo nakupa taarifa ya kwamba hapa uji kushika, maana mimi Mikaeli sina mkono mama, mimi huwa ni vyuma tupu basi mama, japokuwa waweza ona kibinadamu. Kwa hiyo mkono uliopo Maria Parama Idhama ni watawala mwenyewe kwa habari ya ulinzi. Kwa hiyo mimi nakuja kukupa nilichoagizwa na nilichopewa. Mara baada ya kunipa niliondoka nao Roma, nikawa ngali na sasa nimerudi nao kwa habari ya kukupa Roma. Sina mengi kiongozi, nimemaliza.
Shangilie Mikaeli, shangilie. Karibu mtumishi wa Mungu. Mikaeli ndipo wanaanza kunyanyuka, watu wanaanzia upande huu. Karibuni watumishi wa Mungu.
Wakina mama, nadhani tunatambua leo ni siku ya kutegemeza mitume, sabuni na pedi. Amina, tumisha Mungu. Kwa kama hujaandaa unanyanyuka pole pole tu mama, unaenda kuandaa. Kiongozi wa manabii anakusanya hapa sabuni na pedi. Endelea kuimba mtumishi wa Mungu. Zameni rohoni, endeleeni kuimba. Haya, tunaanzia huku, tunaanzia huku. Huku. Tunaanzia huku. Jameni, imbeni. Unashangaa nini? Unaimba unakaa rohoni. Watoto imbeni.
Nizame nasifu Bwana. Kijito nizame nasifu Bwana. Kijito nizame.
Kijito.
Nataka kuongea kwanza. Karibu mtumishi.
Naomba nimalizie Roho maana hiyo ni mbingu ikishaongea inagonga muhuri, kila kitu kinamalizika. Baba, mbarikiwe na mtawala, mbarikiwe na mbingu Zumaridi ya Bwana. Sina mengi ya kuongea, ila ni kwamba naomba tuungane katika ulimwengu wa roho Baba kwa habari ya ukombozi, maana sasa nina hasira ya kumfuata Lusifa, nina hasira ya kimbingu, nina hasira ya kuamini. Nataka tukutane tena kwa mara nyingine kwa habari ya uzao wa kwanza. Mtawala amekwisha kupanga, ameshaandaa, maana anaenda kupigwa na silaha za kila aina, anaenda kupigwa sasa. Tunaenda kuongozwa na yule aliyekuwa wa kwake, amekwisha kumsaliti na kurudi upande wa mtawala, anaenda kutoa siri. Kwa hiyo sitahangaika, watakuwa wananiambia Mikaeli hapa tunapasua, watakuwa wananiambia Mikaeli hapa tunabomoa, watakuwa wananiambia Mikaeli hapa. Huyo ndiye anayejua uliko wako wewe, mara baada ya roho yako mtawala kuitengeneza akaiweka kwenye kiumbe kilichokuleta duniani. Unaenda kukombolewa kuanzia hapo mpaka hapa ulipo. Lazima uzao. Hivyo naomba tuungane. Makerubi yapo yanapumua, yana hasira ya ajabu, ni makali zaidi ya chochote tayashuhudia. Hivyo sina mengi ya kuzungumza, ila naomba uungane na mtawala katika ulimwengu wa roho kwa habari ya ukombozi wa mwisho wa uzao wa kwanza. Unaenda kupokea uhuru uzao wa kwanza, mtaenda kukuweka huru, na ndio maana uliishi ndani ya vifungo vya dhambi, ulikuwa unaonywa ukionywa leo, majira yanayofuata unarudia yale yale uliyoambiwa. Maana kuwa wewe ulikuwa umebanwa, ulikuwa mateka. Sasa wakati wa na majira ya mtawala kwenda kukuweka huru huru kabla taenda duniani umewadia. Hivyo sina mengi, nimemaliza kiongozi. Majeshi, naomba tukutane. Mnaitikaje hivi majeshi? Au mmesahau ni wakimbize kidogo mpaka kule, si ndio? Tukutane majira ya nuru kuingia na kuja kikazi zaidi, maana nikitazama majira ya kumwendea Lusifa na mizimu yako umewadia. Natamani mtawala majira yakimbize ili wakati ufike wa kwenda kukutana naye. Mpaka sasa ana kilio, mpaka sasa Lusifa analia, anahangaika, maana alijua wewe ni wake, alijua wewe lazima ufike naye jehanamu, lakini sasa anaona mambo. Tawala naenda kumaliza. Hivyo mbingu imejipanga sawasawa, mtawala amejipanga sawasawa kwa habari ya ukombozi wa chombo, kwenda kukombolewa na vitu vyako vyote vyote ulivyoumbiwa vyote, maana mwanadamu uliumbiwa usamani wa ajabu. Maana kati ya vitu alivyoviumba Zumaridi ya Bwana chini ya jua hakuna alichokiumba chenye uthamani kama mwanadamu, maana aliweka roho yake, na ndio maana roho alikamata. Sasa wakati na majira wa uthamani wako kurudishwa umewadia. Tutakutana majira ya mapambano. Nimemaliza kiongozi, Majeshi mjipange sasa, nakuja kikazi zaidi. Sasa je, niambie Yesu, tutakutana majira yale. Nimemaliza kiongozi.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.